Nini masharti ya kuingia katika M23? Tukianza kwanza kuingia katika jeshi ama kuingia katika siasa ama politics?
Hakuna sharti fulani fulani, lakini inaomba kuwa mkongomani ambao unapenda nchi, ndio kitu kia kwanza. Ukataka kusema unaenda kupigania nchi, inaomba unaipenda. Ukasema unaenda kupigana ama kupiganisha siasa mbaya ama uongozi mbaya ambao inakuwa ndani ya nchi, inaomba unapenda nchi yako, na ni wajibu wa kila mkongomani kupigania nchi. Ndio maana tunasema inabidi watu wakongomani wote wakuje waingie ndani ya siasa yetu, waingie pia ndani ya jeshi ili tuweze tukasonga mbele. Lakini sisi hatukubali watoto ambao wanakuwa chini ya miaka 18 waje ndani ya jeshi, hapana. Na ndani ya siasa pia tunakubali wale ambao wamekwisha kukomaa, ambao wanaelewa, ndio wanakuwa wanaweza kuingia ndani ya siasa yetu.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina shida nyingi ambazo umelalamikia kwa muda mrefu. Nini kimepelekea ama nyinyi kutumia silaha za moto kuomba haki zenu kuliko kutumia siasa, yaani kuingia katika vyama vya upinzani? Japokuwa hata mimi mwenyewe tulikuwa na wewe Uganda, baadaye mkaenda Nairobi kusaini mikataba ambayo mlikubaliana kwamba mnaunda chama cha kisiasa. Mwaka wa 2013 mlikubaliana kuunda chama cha kisiasa. Kwa nini leo mkaamua tena kuchukua silaha za moto?
Kufanya vita ama kuchukua silaha sio kitu ambao mtu anafanya kwa kutaka kwake. Unajua, wakati unaishi ndani maisha mazuri hauwezi ukachukua silaha. Kwa nini? Sisi tulianza tuko vijana zaidi, na wengi ambao tunakuwa nao ni vijana. Na unajua kijana anapenda aishi maisha mazuri, ajenge jamii yake, ajenge future ya familia ya kwake. Hiyo ndio lengo letu sisi. Lakini wakati tulichukua silaha ni wakati government ya Kongo ilianza kuua watu. Wanaanza kuua watu, wanaanza kubagua watu kufatana na utu wao. Wanaanza kula nyama ya watu. Wakati tunaomba hii mambo iishe, wanaleta vita. Alafu tuliweza kuchukua silaha kwa kujihami sisi, sio kwa kuweza kupigana ama kulomba haki yetu, hapana. Tulichukua ili tuweze kujihami. Na unakumbuka kwamba hii wakati tulisaini mikataba yote, hata hiyo ya Nairobi ambao tulifanya negotiation yao na Kampala, tulisikilizana kwamba tunaenda kumaliza shida ambazo zinakuwa ndani ya nchi, ambazo zinakuwa chanzo ya vita. Tulikubaliana hivyo. Lakini wakati tulianza kutekeleza hivyo, Kinshasa ikaanza kupinga kuweka kufunga njia. Na sisi tulibaki Uganda ile wakati. Wakati mmoja tukaamua tunasema hatuwezi tukawaki ma refugees kwetu. Wamoja wetu wakarudi wakaenda Sabinyo. Na wakati walirudi sisi tuliambia government ya Kinshasa kusema kwamba ndugu zetu wanarudi, hawana silaha, hawana nia mbaya, lakini wanarudi kuja kungoja jinsi mtawapokea. Na wakati Bwana Tshisekedi alichukua madaraka, sisi tulituma watu Kinshasa kusema wamwambie Tshisekedi kwamba sisi hatukuje, hatuna silaha ya kupigana. Sisi tuko Wakongomani, lakini tunakuja kusupport programu yake ya kuleta amani kwetu, ya kuleta uhusiano nzuri kwetu, ya kuleta watu waishi kwa amani, ya kumaliza hivyo vikundi vyote ambavyo vilichukua silaha. Tukasema sisi tunakuja kuleta mchango wetu kwa hiyo, na kama anaweza akatukubalie atupokee. Na hiyo wakati alikuwa kama anapuuzi kidogo, basi tukasema tunakuja basi kujitoa kwako bila shurti fulani. Akatupokea akasema ndio, hiyo ni vizuri, lakini akatuambia kwamba nyinyi mnakuwa Wakongomani na ninajua nguvu zenyu, Sasa tusaidiani kumaliza shida ambazo zinakuwa Eastern DRC. Tukakubali, tukapanga mipango ya namna mambo itafanyika. Kisha miezi tuseme 14 akatuambia, anasema sasa nyinyi mrudi huko kwenyu, ninaenda kutafuta budget ambayo tutaweka ili tuanze mpango huo ambao itasaidia Eastern DRC iwe isafishwe, iwe na amani. Wakati turudi huko kwetu, wiki mbili kisha akaanza vita, akaanza kutupiga vita sisi. Tulikuwa hatuna silaha. Lakini wakati wanakupiga vita hivyo utafanya namna gani? Sisi tulimwambia kwa nini mnaanza kutupiga vita sisi? Mbona tulikubaliana? Akatuambia unaona wale jeshi ambao wanawapiga vita sio wetu, ni jeshi ambao wangali wanafata mambo ya Kabila. Sasa mnaona maana Rais Kabila alikuwa yeye ndio alimpea madaraka. Alafu akasema lakini naenda kumaliza. Mwezi mzima wako natupiga vita. Tukaamua na sisi kujihami sasa. Hapo ndio tulipanga njama za kuweza kwenda kuchukua silaha ndani ya kampi ya majeshi ya Kongo ili tuweze kujihami. Naona ni kusema sisi hatukuamua kuchukua silaha ili tuweze kuomba haki yetu. Tuliuawa, alafu tukakamata hatua ya kujihami peke yake. Na unakumbuka kwamba wakati tulikuwa milimani mpaka wakati tulianza kuchukua maeneo, tulikuwa tunasema hivi, tunasema hatutaki kuchukua maeneo, tunataka mazungumzo. Lakini civil society na politicians wa Kongo na wao ndio walikuwa wanaweka moto, wanasema hapana, nyinyi hataongea na nyinyi. Na mlisikia hata Bwana Tshisekedi yeye mwenyewe alikuwa akipita kwa maredio, kwa media, anasema hawezi akaongea na sisi, atatupiga vita peke yake. Lakini kwa leo, kwa nini inaongea na sisi? Ni kwamba ni kwani tumeshindisha ama tumeharibu program yake ya vita. Program imeshindwa, na sisi ndio tulifanya hiyo program ya vita ishindwe, ili aelewe kwamba hatuwezi tukapata suluhisho kwa shida za Kongo kupitia vita, itakuwa ni kupitia peke